Karibu sana mdau wa soka. Leo kuna mchezo wa African Football League, mchezo ambao unaenda kuwakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly kutoka nchini Misri. Hawa ni mabingwa wa Afrika na ni mabingwa pia watetezi kuelekea michuano hiyo. Hapa kwenye line tuko na mchambuzi wetu Emmanuel Mwaikimba akitupa tathmini kuelekea mchezo huo na michuano hii ambayo imeanza kwa mara ya kwanza kuzinduliwa hapa Tanzania kwa ujumla. Emmanuel, karibu sana kwenye line ndugu yangu.
Okay, asante sana, asante sana, asante sana mwandishi habari.
Naam.
Binafsi kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo amezidi kutupigania na kutupa afya njema. Yote kwa yote, kila kitu ukimtanguliza Mungu, naamini hakuna kinachoshindikana.
Ya, ni muda mrefu sana hatujaweza kukutana katika chambuzi za soka hivi sasa, na kukaribisha leo kwenye michuano ya AFL Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly.
Ndio. Okay, nasema tu kwanza niseme asante na kutupotezana kwa muda mrefu kwa sababu ya mambo kuwa mengi, mizunguko hapa na pale, lakini naamini tumerudi tena katika ulimwengu wa soka. Naamini kila kitu tunashirikiana na kuwa pamoja katika hilo.
Naam, karibu sana.
Asante. Kwanza mimi niseme nianze kusifia baadhi ya ngazi husika ambazo kwanza zimepambana kwa ajili ya kuisogeza soka la Tanzania kusonga mbele. Awali ya yote nipende kuwashukuru TFF kwa ajili ya kupambana kufanya ule uwanja wetu pia uwe vile pamoja na serikali nzima kwa ujumla.
Ndio.
Lakini pia nakuja moja kwa moja kuipongeza Simba Sports Club kwa namna ambavyo wamefanya vizuri misimu kadhaa na hata kupendekezwa kuwa moja ya timu ambazo zinaweza kuzindua mashindano haya. Naamini tutaenda kujifunza vitu vingi sana kupitia mashindano haya, hasa hasa kupitia mechi hii. Lakini kupitia mechi hii pia tunaenda kupata taswira nzima ya aina ya wachezaji ambao tayari Simba imeweza kuwasajili.
Naam.
Lakini nikienda kwenye upande wa mchezaji mmoja mmoja, naweza nikasema kwamba Al Ahly leo hii wanakuja katika mechi ya leo wakiwa wana kwa kwanza mchezaji mmoja mmoja Al Ahly wako juu sana. Na wanaweza wakafanya vizuri na kutoa tathmini ya moja kwa moja kwamba Al Ahly wanakwenda kushinda mechi hiyo. Lakini ukija kwenye upande wa Simba Sports Club, kuna baadhi ya wachezaji, mchezaji mmoja mmoja wanakwenda kuonyesha vitu tofauti, kuonyesha kwamba wao wana uwezo gani katika mpira, hasa mpira wetu wa Tanzania. Ukiangalia historia nzuri inatuonyesha kwamba Al Ahly alishafungwa taifa hapa taifa, unaona, alishafungwa taifa na Simba Sports Club na mfungaji akiwa Luis Miquissone.
Ndio.
Unaona, na leo ukiangalia Luis Miquissone yupo katika klabu ya Simba, yule yule aliyowakanda ya kipindi hicho, na leo yupo.
Naam.
Japokuwa amekuja katika msimu wa tofauti, lakini naamini katika mazingira hayo kila mchezaji anaenda kuonesha kiwango chake kwa namna gani afanye ili mambo mengine yaweze kwenda vizuri.
Tukija tukiangalia kwa ubora wa michuano hii ambayo imeanzishwa kwa mara ya kwanza, inaonekana ni michuano yenye thamani sana barani Afrika. Al Ahly huwa hawataki kuacha kitu kabisa katika michuano ambayo inaanzishwa na heshima ambayo waliyoko nayo. Hivi leo Al Ahly wanaweza kaingia namna gani kuwakabili Simba Sports Club katika michuano hii?
Kwanza niseme tu kwamba Al Ahly wao huwa hawabahatishi. Lakini pia niseme Al Ahly wanajua uchungu wa pesa na utamu wa pesa, wanaijua. Al Ahly kwa namna fungu ambavyo limetolewa, usitegemee Al Ahly ataingia kwa kusema kwamba ngoja niingie ni delay na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kupitia fungu ambalo lipo, Al Ahly anakwenda kuweka mwiba umeona, ambao unakwenda kuwafanya sasa Simba wapate uchungu wa hali ya juu sana. Lakini naamini wenzetu tumewazoea kulingana labda na hali ya hewa pia ambayo kutokuwa salama kwao inaweza ikaibeba Simba kwa namna moja au nyingine. Lakini mimi niseme mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa ngumu sana, lakini nisitegemei mechi ya leo kutoka sare, lakini baadhi ya timu hiyo hiyo Simba atakashinda, Al Ahly anakashinda, lakini nampa asilimia kubwa sana Al Ahly kwa sababu ya type ya aina ya wachezaji ambao wanao, lakini pia quality ya mchezaji mmoja mmoja ambao pia wanao, japo Simba pia wanakuwa na nafasi ya kufanya hivyo kwa sababu Simba wataonesha kutaka waoneshe nidhamu ya hali ya juu sana. Na mwalimu pia atataka kuonesha nidhamu ya hali ya juu sana, lengo kuwaaminisha Watanzania kwa ujumla wajue kwamba Simba Sports Club ni timu aina gani.
Jana tumeweza kusikia baadhi ya wachezaji wa Al Ahly wakizungumza kwamba mchezo huu ambao wanaenda kucheza siku hii ya leo, wao wanataka ni matokeo ambayo hayatowapa ugumu ambapo watarejea nyumbani. Yaani matokeo ambayo watayapata siku hii ya leo, basi wakienda nyumbani iwe rahisi kuvuka katika hatua hii ambayo wameanza. Hii inaleta taswira gani kwenye mchezo wa siku hii ya leo?
Taswira kwa kwanza niseme ni moja kwa moja, baadhi ya wachezaji ambao wanakwenda kwenda kwenye kuhojiwa katika vyombo vya habari, hakuna mwanajeshi yote ambaye akaenda vitani akasema mimi naenda kupigwa. Kwa vyovyote vile lazima mimi naenda kushinda, mimi naenda kupiga na vitu kama hivyo, sio bwana. Lakini katika upande wa soka, mimi katika maisha yangu sikuamini sana soka la YouTube, namaanisha kwamba mtu anatamka ushindi kabla ya hajaingia uwanjani. Kwa hiyo mimi niamini kwamba Al Ahly wataongea maneno mengi sana, Al Ahly wanaweza kuongea kwa kujiamini sana, lakini namna ambapo wanakwenda kuingia uwanjani kuiheshimu Simba Sports Club kama ni timu ambayo tayari ni klabu bora Afrika, ambayo tayari pia washakutana nayo na washapoteza katika uwanja wa Taifa. Kwa hiyo niseme Al Ahly wataingia kama Simba wakiingia wakimheshimu Al Ahly, kama wao ni Al Ahly wapo juu kuliko wao, mimi naamini mechi itakuwa ngumu sana. Lakini pia Simba inakwenda kupata matokeo, japo matokeo ambayo kwa kupata Simba ni matokeo finyu kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wanao. Ukiangalia katika mazingira pia kawaida, mechi ambazo tangu ligi imeanza msimu huu labda waende wakabadilike, kwa sababu tumeshuhudia utakuta nafasi zinapatikana nafasi labda 15, lakini utakuta Simba anatumia nafasi 2 au 3, nafasi zinapatikana 11, nafasi anatumia 1. Kwa hiyo kama wataenda na aina ya ushambuliaji ule, maana yake tayari wanakuwa na mazingira magumu sana Simba Sports Club. Lakini kama wakienda katika mazingira ya umakini na kila nafasi ambayo kuipata ukaitumia vizuri, naamini Simba anapata matokeo.
Tukija tukiwagusia Simba Sports Club, mara nyingi sana kumekuwa na malalamiko kwa wadau mbalimbali wa soka na mashabiki kwamba mwalimu Robertinho amekosa kile kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club ambacho kwamba hiki katika michuano hii ataanza au katika mechi hii ataanza nacho. Hii kwa upande wako wewe unaizungumziaje Simba Sports Club kuelekea katika michuano mikubwa kama hii?
Kwanza mimi niseme mwalimu mpaka sasa hivi kikosi cha kwanza hana. Unaona, na hicho kitu ambacho sisi kama mashabiki kinatuchanganya kwa namna moja au nyingine, kwa sababu timu kama Simba Sports Club umekaa nayo Tanzania na wewe ndio umesajili na wewe umeomba kambi kwenda nje ya nchi, lakini mpaka sasa hivi unakuwa unashindwa kutengeneza kikosi kwamba mpaka sasa hivi usio na kikosi cha kwanza, sio kweli. Unaona, mimi naamini kabisa kwamba mwalimu inatakiwa akae chini atafakari namna gani afanye lengo atengeneze timu. Naona kuliko kufanya mambo mengi ya ajabu yasiyokuwa na msingi yanakwenda kuigharimu timu kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo basi niseme mashabiki wa Simba wanapaswa kutulia, kukaa chini, kutulia na kumpa uvumilivu mwalimu, lakini pia uvumilivu unaotolewa na mashabiki kwa upande wa kocha, kocha pia anatakiwa arudi sasa athamini uvumilivu unaotoa mashabiki, basi nao na yeye pia anatakiwa ajue kwamba hii timu ni kubwa kuliko yeye. Umeona bwana. Kwa hiyo mwalimu lazima akae chini atafakari namna gani ifanye, namna gani itengeneze, namna gani timu iweze kusonga mbele. Lakini kama ukiona ameendeleza mfumo huu wa kutokuwa na kikosi cha kwanza, hii mechi ni ya 5 sasa, hata kama anaongoza ligi bado anakuwa na mazingira magumu sana. Ukiangalia vikosi hivi viwili Simba na Yanga vimekuwa vikiendeshwa na mashabiki ndio asilimia kubwa sana. Kwa mashabiki aking'ang'ana akisema mimi sitaki, na benchi wa uongozi una support mashabiki. Mfano tu mzuri ni kwamba ujio wa Luis Miquissone, Luis Miquissone sio chaguo la mwalimu, lakini kelele zilizokuwa zikipigwa na mashabiki na zimefanya Luis Miquissone arudi. Umeona, kwa hiyo kumbe mashabiki wana nguvu nyingi kuliko hivyo. Kwa hiyo mwalimu asipojitathmini anaweza kuwa na mazingira magumu, hapo mwisho wa siku tushangaa anapelekwa airport usiku hapo bila akaondoka bila kuaga. Kwa mazingira ambayo sio sawa sana, mwalimu inabidi ajitathmini, afanye maamuzi magumu, aandae kikosi cha ushindani na sio vile anabahatisha bahatisha.
Mara zote Robertinho amekuwa hata mchezo ikimalizika kama anakuwa ameshinda au hata namna gani, anakuwa anazungumzia sana soka la malengo kwa Simba Sports Club.
Hivyo
Haya ni malengo gani ambayo anakuwa anayatarajia yeye kwa misimu miwili ambayo amekuwa yuko na kikosi cha Simba Sports Club na bado wengi wanasema hajapata kikosi cha kwanza mpaka hivi sasa?
Mimi niseme yule kocha mwalimu ni mzuri, yule mwalimu ni mzuri. Sitaki ni muongelee vibaya. Simba Sports Club imepata bahati ya kupata kocha mmoja mzuri sana, lakini hana taswira chanya ya kuifanya Simba Sports Club ipate matokeo endelevu, kwa sababu ukiangalia Simba kaingia makundi safari hii kwa sare mechi zote mbili. Umeona? Kwa Kwao tumetoka sare, lakini pia Tanzania tumetoka sare kwa sare ambayo ya kujifunga wao wenyewe. Hapa hapo utakuona kwamba Simba imeingiaje ingiaje. Na ndio maana hata mwalimu yeye anakuambia mimi nashukuru, siangalii ushindi niliopata, lakini nashukuru nimeingia tayari, hujajiamini kwa sababu dakika 90 nafasi zimepata zipatikana nyingi, lakini umeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo hilo linaonyesha ubovu na ufinyu na ubutu wa forward za Simba ambao pia unaonekana dhahiri kabisa, ambao pia hauwapi furaha mashabiki ya kwamba tumpe uvumilivu katika mazingira hayo. Kwa hiyo niseme tu mwalimu anaposema nacheza mpira wa malengo, bado yale sio malengo, kwa sababu ukiangalia baadhi ya sehemu mbili zote ameweza kuchukua ubingwa, amechukua ubingwa wa ngao ya jamii, sawa, dakika 90 sare, wameingia kwenye matuta yana mwenyewe.
Ndio.
Nafikiri tushahojiana na wewe na nikakwambia vizuri na nikafafanua, lakini kuingia makundi, unaona sare kwao sare kwetu.
Naam.
Kwa sare ya pili ni amejifunga beki, unaona, na ukiangalia ulikuwa sio mpira kwamba unaweza kutokea mistake kama ile, maana yake kumbe kumefungwa moja siku ile wasingejifunga wao, maana yake Simba ingekuwa imeondoshwa. Na ukizingatia tumetumia nguvu nyingi sana usajili, wachezaji ni wakubwa ambao amewaandaa yeye na hawajaandaa na uongozi ukimtoa Luis Wilson. Kwa hiyo niseme tu bado tuna tatizo Simba, bado pana kitu ambacho ndio mwalimu akae chini ajitathmini. Nje na hapo tutatafutana sana baadaye.
Okay, kwa kumalizia malizia, Simba Sports Club ina magolikipa takriban ni watano, ila magolikipa wa nne tu ndio ambao wanaweza wakawa na ile taswira ya kusema kuna michuano kadhaa wanaweza wakadaka, lakini tuna Aishi Manula tunamuona karejea mazoezini, tuna Ayubu Lakhlid, vile vile kuna Ali Salim. Ni golikipa gani ambaye siku hii ya leo anaweza akapata nafasi kucheza kwenye mchezo huu wa African Football League dhidi ya Al Ahly?
Mimi binafsi namuona Ayubu akiwa anapewa sana nafasi kwa sababu ya aina yake ya udakaji. Kwa sababu Ayubu sio golikipa mbaya. Ayubu sio golikipa mbaya, ila tu mistake za mabeki ambao tayari zimekuwa zikiendelea kutokea ambazo zinafanya Ayubu aonekane mbaya. Kwa hiyo niseme tu leo mechi ya leo ambayo anakwenda kucheza Simba na Al Ahly, namuona Ayubu akiwa anapewa nafasi sana ya kuweza kuanza. Lakini nishawahi kusema siku moja kwamba Simba wamekosea sana kwa sababu walikuwa hawajakaa chini ya kutafakari. Kitendo cha kumtoa Beno Kakolanya kwenda Singida pale, uongozi wa Simba ulikosea sana. Nimeshawahi kuongea hapa pia hilo swala na nikasema kwamba wangemvumilia Beno Kakolanya kuongeza mkataba mwingine, wamwache akibaki pale Simba.
Ndio.
Lengo ni nini? Usingepata gharama kubwa sana kwenda kumchukua Ayubu nje, kumpa mamilioni ya pesa, kati Tanzania tuna uwezo kupata golikipa mzuri na kuna golikipa mzuri sana, ukiangalia amefanya vizuri mechi nyingi. Kwa hiyo niseme tu uongozi kabla ya kufanya jambo wangekaa chini watafakari, waone namna gani wanafanya. Kwa sababu gani kuliko kuchukua kipa basi kutafakari, kukaa chini kutathmini. Hayo ni matatizo makubwa ambayo leo hii tunakwenda kuiona Simba ikiwa inapata gharama, tunakwenda kuiona Simba ikigharamia vitu ambavyo havina maana, lakini imekwenda kuleta ugomvi usiokuwa na maana baina ya mashabiki wote wawili, baina ya mashabiki na mashabiki, kwa sababu kila mmoja anataka aonekane yeye ni mzuri kupitia golikipa wake. Kwa hiyo niseme tu Ayubu ana nafasi ya kwanza mechi ya leo, na kama endapo mabeki wakitulia vizuri, basi wanaenda kumlinda kipa mzuri na akafanya vizuri. Lakini kama mistake ndogo ndogo zikizidi kutokea, maana yake Ayubu leo ataonekana ni mbovu.
Na vipi kuhusu Ali Salim? Maana naye pia kuna baadhi ya wadau na mashabiki wa Simba wanampa nafasi kuliko Ayubu Lakhlid kwenye mchezo wa siku hii ya leo pia.
Ali Salimu bado sio kipa mbaya, ni kijana mdogo ambaye anachemkia vizuri, lakini niseme tu kwamba ana mistake nyingi ambazo zinaweza zikamgharimu. Kwa hiyo niseme tu dogo Ali Salim sio mbaya, lakini pia mwalimu, sijajua mwalimu amekaa naye vipi mazoezini. Inategemea namna gani alifanya mazoezini siku 5 kabla ya mechi ya leo. Siku 5, yani zote mwalimu anaangalia siku 5 kabla ya mechi, unakwenda kumtathmini golikipa kwamba huyu ananifaa kumtumia ama hafai kumtumia. Kwa hiyo niseme tu kama wamekaa naye vizuri kwa mazoezini na wamemjenga, basi anaweza akacheza. Lakini pia hasa kubwa ambalo mwalimu wa magolikipa atakiwa alifanye ni kumtengeneza Ali Salimu kuwa katika quality ya ushindani na sio kama vile ambavyo muda mwingine amekuwa akifanya.
La kumalizia, Emmanuel Mwaikimba, kuelekea michuano hii ya AFL na mchezo wa siku hii ya leo wa Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly.
Kwa kumalizia niseme mimi nawatakia mchezo mwema ambao pia unaweza kuleta furaha, faraja Na kuna wageni wengi wengi wa Tanzania. Naamini sasa ni nafasi pekee ambao mashabiki wa wachezaji wa Simba kwenda kuonyesha kile kitu walichonacho. Huenda kukawa kuna watu wengi kama kwa mfano mawakala kuangalia namna gani wachezaji gani. Kwa hiyo naamini kupitia mechi hii, jana nilikuwa naongea na mtu mmoja nikasema Kibu Denis kama atapewa nafasi ya dakika 90 basi ndio mechi yake ya kwanza, mechi yake ya mwisho kumuona ligi ijayo. Kwa hiyo huenda mechi ya leo utakuta Kibu Denis akaonyesha vizuri, basi ligi ijayo ukamuona yupo nje. Kwa hiyo niseme tu kwamba wachezaji wakae chini watathmini, wacheze mpira ambao wamezoea kucheza, waache kupaniki, waache hasira zisizokuwa na maana, waoneshe pasi zao na pasi mpira mguuni, kila kitu kinatokea. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema na akaonyesha njia na vitu vingi vikatokea kwao.
Okay, shukrani sana kwa time yako. Tutakutana mara baada ya mchezo huu kuwa umemalizika siku hii ya leo. Emmanuel Mwaikimba.